KASACO TV, we make it happen.
Bana, mambo ni aje? Hii hapa ni KASACO Media ukiongozana na Walker Style 73. Okay, nipo na mshikaji hapa, baba wa mapozi, unaelewa tena. Na pia hapa tupo location ya mwanamuziki ambaye anaitwa Joshua Promise. Vitu kama hivyo. Mambo vipi?
Salamu.
Hey, mbona unajibu hivyo?
Hii.
Unajibu yani mtu anakuambia mambo vipi, wewe unajibu kama utaki taki.
Sasa wewe unaniuliza mimi ni mke wako.
Hebu kwani kuuliza, kwani kumwambia mtu sijui
Sasa uko unaniintimidate mimi ni mke wako?
jamani.
Ndio maana mimi nilikuwa nakaa zangu za hivi. Wasula wa chawalola, wasula wa chawalola. Sasa wewe inakuuma nini?
Mimi hata niumi. Nilikuwa tu nakwambia mambo.
Mimi ni shoga. Mimi ni shoga.
Hivi shoga ni nini?
Mbona hivi vya hivi ni vya mashoga?
Okay, nataka nijue shoga ni nini.
Shoga ni shoga, njoo mama yake ya mtu.
Mama yake na mtu.
Shoga demai
Demai.
wifi.
Okay. Kwa katika hivyo vitu ambavyo ulivitaja hapo kwa mama wa mtu, Demai pamoja na wifi ndio mashoga.
Unaona mimi njoo nilisema hivyo.
Aliosema ni nani?
Mimi nilisema unanibanabana, wewe unasema na mimi, mimi ni mke wako.
He, jamani. Hivi una mke kweli?
Mimi niko na bwana.
Kwa una bwana.
Nina mke na bwana yangu.
Na bwanako. Okay. Okay, kwa inatokana na nini labda mwanaume na yani una bwana afu wewe ni bwana afu tena una bwanako.
Mimi nina bwana tena nina bwana yangu. Si mbona ule mke wangu si ndio bwana yangu?
Kivipi yani? Oh. Vipi lakini tupo kwenye nani hapa shughuli fulani kubwa kabisa ya Promise. Okay, nadhani alikualika au ulikuja mwenyewe?
Mimi Promise si kwanza yangu mimi sikuwa najua Promise. Nilikuwa tu nasikia sikia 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 kwenye mitandao huko. Promise anaimba gospel katika nchi ya USA na Marekani na Amerika. Sasa kumbe alipotoka kule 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 kwa Ulaya kukuja huku, mtu wa kwanza kupigia alikuwa mimi na Gatuso. Niliona ndamba ngeni. Ndrrr, ndamba ngeni. Ii, wewe ni nani baba? Mbona unakuja ghafla kwenye simu yangu? Ase mimi bwana, mimi njo Joshua Promise, mtoto wa Neema. Ndo nikamwambia baba sawa, habari yako? Nilikuwa na wazi iko USA kwanza.
Au sio?
Aseme yo baba, niko Kigoma, njoo nichukue, njooni mnipokee. Njoo tulikamata safari roja Roma moja kwa moja mpaka kule.
Moja kwa moja.
Ina maana tushibeke oo.
Okay.
Tukaenda Kasulu pale, ndo tulikuwa kwa sisi wote pale.
Okay, na vipi labda kwa nini akupigie wewe na Gatuso tu? Kwani huko hamna watu wengine ambao wanaweza kupigia?
Sisi watu wa kambini Nyarugusu wanatuchukulia sisi ni wa hapa. Kumbe sisi ni wa hapa. Si unamwona huu mkono?
Yeah.
Sisi ni wa hapa. Kwa hiyo wale ambao wanatuchukulia sisi ni wa hapa, sisi si wa hapa. Hebu jiuliza hii kambi yose.
Okay, labda
Sisi tu ndio aliona. Ana mandugu humu, ana marafiki humu, ana wasanii wengi wose wanamuona humu. Mbona hajaita wengine mpaka sisi? Ina maana sisi tunafanya kazi ambayo na yeye anaiona na sisi aliona sisi tuna umuhimu kwake.
okay, na labda alivyokupigia simu akakwambia kwamba nipo sehemu fulani ndio nichukue, wewe ulijichukulia kwa uzito gani?
Mimi kwanza mimi kama mimi nilipigia mwanangu Gatuso. Akasema mwanangu, umeona hivi vya hivi vya hizi namba? Akaniambia sema nishaongea na huyu mtu anaitwa Joshua Promise, anasema kwamba tumkute kule. Mimi kivyangu nijisikia faraja sana kuona msanii mkubwa kama huyu bwana Promise Joshua anasema sisi ndo wa kwenda kumpokea. Nilisikia shauku kubwa sana kwa sababu sio kimoneelwa. Sio kionekanio, sio kawaida. Sawa. Nilikiangalia kati ya mamia sisi tu. Ina maana sisi kuna kitu aliona ndani yetu, ndio maana alisema sisi ndo tunatakiwa tuwe na umuhimu wa kwenda kumpokea.
Okay, aliona kitu ndani labda na wewe kwake, yani kwako sasa wewe unahisi ni kitu gani kilichofanya mpaka kuambia sasa wewe njoo nichukue?
Mimi niliona Mimi nafikiri aliona kazi zetu, ndio maana kazi zetu ambavyo ni vitambulisho vyetu.
Kazi zenu. Okay, lakini uko hapa lakini baada ya kumpokea yani uko hapa kwa sababu ya support vile ulivyoenda kumchukua au upo hapa kikazi?
Tena niko kikazi. Unamwona yeye bwana, huyu bwana ni mtu mzuri sana bwana. Katika wasanii ambao wanatoka Ulaya wanakuja humu kambini Nyarugusu, anaweza akaja huku Tanzania na akaishia huko mikoa mingine. Labda anaita tu ndugu, wewe bwana, njooni mniangalie nipo Dar es Salaam. Njooni mniangalie nipo zangu Arusha, nipo zangu Kigoma kule. Sawa, lakini huyu bwana aliona sisi tuna umuhimu wa kumpokea na pia tuna umuhimu wa kushiriki kwenye kazi yake. Kwa hiyo sisi alituambia sio kazi moja ambayo tutafanya naye. Kuna makazi tutafanya naye. Kwa hiyo hii ndo ya kwanza. Kuna zingine zinakuja.
Hii hapa ni ya kwanza. Okay, unaweza kumwambia kitu gani labda cha kumshukuru au cha kumpendekezea, yani vitu kama na hivyo, yani vitu vya kumpa, yani awe azidi na moyo kama huo.
Cha kwanza, Mungu amubariki kwa roho yake aliyokuwa naye. Na kazi yake pia Mungu aiwekee mkono. Hey, Mungu abariki kazi ya mikono yake na kazi ya kichwa chake. Kwa hiyo mimi sijawahi kuona mtu mwenye mfano kama yeye.
Okay. Hujawahi kuona ila umemuona.
Yeye ndo mtu wangu wa kwanza. Mungu amzidishie sana.
Mungu amzidishie. E bana, Bwana Promise, umepewa mibaraka ya kutosha huku. Okay, neno moja kwa wanakasako Media ambao wanakutazama kwa muda huu.
Wana Kasako Media, mimi naweza nikasema kwamba mimi bwana, mimi ni hiki kitu nilimwona nikimoneelwa. Kwa sababu mimi sijawahi kuonaka vitu kama vya hivi. Lakini leo hii mtu anatoka kula naona watu wa muhimu kuja kutembea nao ni sisi ambao watashiriki na sisi kwenye kazi yake. Kwa hiyo mimi hicho kitu kilinitengeneza kitu fulani kwenye moyo wangu. Lakini kitu kingine kimoja kenye niko napenda niseme kwa wapenzi watazamaji wa Kasako Media, ano mundanyago no upika hewe mpaka mwili wose utavimba. Mimi Nyago ananitukana mimi eti nilienda kuperform juu ya Mirinda. Sasa bwela wewe bino ine shire maongezwa nchini. Amie kale kakale kake ka shepu ya vimbaumbau na kukatapatapa iko natukana mtoto wa watu.
Hebu ngoja kwanza, ngoja. Kwani Nyago kafanyeje?
Nyago yeye salipanda kwenye media anatutukana sisi kwamba tulienda kuperform oh trois Valentine asi tuliitwa kule kwa sababu ya Mirinda ya buku na Sapora ya buku. Ulimwona Nyago anisi bundewe nimete itobe ni kabisa beni.
Jamani.
Usinitire mapua yako iko vile saa vile miguru ya nani, miguru ya makapitula wobe matama male male tivi banjo bebemba. Niko kwambia kwenye nitakubana bwana Nyago. Mimi sina akili ya hivyo vilato vyako yenye uko na vala vya kuongeza burefu vya madodani. Kwenye nitakubana peti. Ngata bula kaini no bula kahewe. Mutasikia tu.
Hebu ngoja kwanza. Labda hilo sakata limeanzia wapi jamani? Kwa nini usimfuate nyumbani?
Mimi sakata sielewi. Nyago kwa nini yeye mbele ya kunitukana asinifate nyumbani? Kwani nilimfanya nini? Kwa hiyo yeye nakiri wi yose. Wasikuwe na zile tabia za kutambuka mipaka.
Kwa hapa ni ubaya ubwela.
Ubaya ubaya. Na yeye anataka kutangaza vita na sisi. Basi akaze kuvimaliza. Ine shile ule babo wa mtu wa kumu abanda mtu. Meso ya mtoto iko hapa. Hapa. Mcho wa mtu wabekwa iko natindiwa huku bobo. Huku ndio natindiwa huko. Kisha ile ngi yabo ati ile tempe epe sa vile liani ya ndizi.
Demu wako.
Sio demu wangu tushaka achana.
Oh, kumbe
Niyo deti na mwana ule tu ule. Shimbona alinizinguaka ile siku ndio maana iko sasa ndio chanzo ilianzia pale.
okay, labda mle kudate lini?
Sisi na zu. Shikutokaka naye hata sehemu hata moya. Na moni ne basi nilikuwa nishamuona sawa. Sinikutanaka naye bararani.
Barabarani.
Nishira lemwe kwa mwana. Hey. Nilimwambia mama geuka kwanza tuone nyashi na nyashi.
Akageuka.
Ishiro la nyashi cha mwana. Wewe mama, wewe ni mbao ama wewe ni kichanuo wewe.
Kwa ndio ulimwacha?
Nikamua kumwacha.
Okay, basi neno moja kwa Nyago, maana naona kama unamtusi sana Nyago huku naomba ujitayarishe maana umeinua vita kali, au sio?
Kwa hiyo kitu yenye nitamwambia tu kitu kimoja kwamba ulikobola ugomvi basi kubali kumaliza ugomvi.
Na kwa nini msisameane?
Yeye labda yeye niombe mimi msamaha kwa sababu mimi sijamkosea. Yeye ndio ameanza kunituka.
Wapenzi watazama maji muna ngo ECHIBA habulako. Msishangale juu Nyago alinigomba, alinitukana. Kwa hiyo mkisikia Nyago alipigwa manya habula kwa nani vipi?
Okay, nafikiri mtakuwa mmeelewa kitu kama na hiyo. Mimi ni Walker Style 73 hapa ni KASACO Media. Goodbye.
KASACO TV, we make it happen.